Sikia mzee, jambo moja, sisi tunashukuru jambo leo. Leo sisi tumeshinda, tumechukua pointi tatu muhimu.
Ndio.
Leo tumechukua pointi tatu muhimu, lakini nawaambia sisi tuna mechi yetu tarehe 8 mwezi wa 5. Lazima atatuambia kwa nini kunguru mweusi lakini anataka mayai meupe tarehe 8 mwezi wa 5. Simba ana mechi tatu anaenda kupoteza. Ana mechi na Kagera, ana mechi na Azam, ana mechi na Yanga anapoteza. Yanga ndio bingwa msimu huu. Hakuna zawadi ambayo tutampa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwananchi mwenzetu Mama Samia Suluhu, kama Yanga tutachukua ubingwa msimu huu. Ndio zawadi hiyo. Na ametuma ujumbe kwa wanayanga wote. Msikasirike. Yanga hii ndio inachukua ubingwa. Isipochukua ubingwa Yanga hii, itapita miaka 10. Yanga hii ndio Simba anaomba sare. Ujue Yanga hii Simba ameomba sare. Yanga hii inaongoza ligi tokea mwaka jana mwezi wa 11 mpaka mwezi huu, ndio Yanga hii.
Lakini mtani wako siku na mechi hajacheza ndugu yangu.
Blaza, kitaaluma mimi ni mwalimu sawa? Mwalimu ukiwa darasani ukitoa mitihani mitano, ukitoa mitihani mingapi? Mitano. Akifanya mitihani mitatu mtu namganyia kwa maksi 5. Wao ukisema hivyo tu tugawanye tu, kwa sababu Simba anaongoza ligi eti tugawanye kwa 3 haiwezekani. Unaganya kwa 5. Hata kama ifanya vizuri ndio hivyo. Kwani Simba ukiniambiaje?
Kwa kinachokupa kiburi ni kiwango kilichoonyeshwa na timu leo au ni nini?
Mimi nakwambia mimi sio nipa kiburi tu. Mimi nimesema tongea Yanga msimu huu. Yanga ndio imefungwa mechi chache kuliko timu zozote. Ujue kitu cha kwanza. Yanga ndio ameongoza ligi tokea mwaka jana mwezi wa 11. Yanga ndio bingwa wa Mapinduzi Cup, Simba mshindi wa pili. Yanga yuko FA, Yanga inafanyaje vibaya? Yaani wewe nishawishi uniambie Yanga inafanya vibaya.
Lakini kumbuka unaenda kukutana na mtu ambaye amesha qualify kwenye Champions League, amequalify kwenye robo finali. Unadhani ni timu ndogo unaenda kukutana nayo?
Jambo zuri sana mwezi amekutana nani? Timu ambayo imefuzu robo finali. Si ndio? Jiulize mwaka jana timu zote zilienda kabingwa. Yanga hapa 1-1 hapa mechi 1-1 na Township Players. Mechi ya pili Balinya anapiga goli dakika 76, Yanga tatu ya pili. 1-1 hapa Kamuso kuna sazisha. Tunaenda kule Makame ajifunga goli dakika 89. Unakumbuka? Simba isha mwaka jana nafasi ya ngapi? Katika kabingwa. Leo ndio ya kwanza chali unavocompare.
Tunazungumzia kiwango cha sasa hivi ndugu yangu.
Blaza, unasema kiwango cha sasa hivi si ndio Yanga ndio bingwa Mapinduzi? Yanga ndio anaongoza ligi kuu msimu ulioisha. Kiwango gani unazungumzia wewe blaza?
Point 54 nafasi ya kwanza, point 50 Azam, point 49 Simba. Wote wanakupumulia pale. Huoni kama kuna challenge msimu unaweza ukatoka kapa kabisa?
Blaza, nimekuambia kitu kimoja nataka unielewe. Mimi nikwambia kitabu, mimi ni mwalimu. Ukitoa mitihani mitano, ukitoa mitihani mingapi? Mitano. Mtu akafanya mitihani mitatu, utamganyisha kwa 5, hawezi kumganyisha kwa 3. Unachukua hizo mechi zote Yanga alizocheza, ugawanye na Simba, hauwezi kugawanya kwa hivyo. Blaza, nimekuambia mechi ya kwanza, raundi ya kwanza Simba anashangilia sare, mimi niko kwa VPB. Anspopo anavua shati anashangilia sare, anapiga chinja hapa mpaka Taifa. Unasemaje the best kuliko Yanga? Kwa kigezo kipi? Yanga ndio bingwa wa Mapinduzi, Simba mshindi wa pili. Yanga inaongoza ligi, Simba mshindi wa tatu. Yanga yuko final, unasemaje Yanga ni mbovu kuliko timu yoyote? Kwa kigezo gani?
Mwisho wa msimu unategemea nani atakuwa bingwa kwa jinsi unavyoona kiwango cha timu yako?
Ndio nakwambia hivi, kwa serikali hii ya awamu ya 6 ya Mama Samia mwananchi mwenzetu, ya makamu rais Mpango mwananchi mwenzetu, wa waziri wa fedha mwananchi mwenzetu. Brother, nakwambia tukubaliane hapa mwezi wa 7 uje kuniambia hapa nani atakuwa bingwa msimu huu.
Ukiangalia maforward wa Yanga ukilinganisha na msimu uliopita, sasa hivi wana magoli mangapi na msimu uliopita walikuwa na magoli mangapi?
Ni kweli sasa hivi sisi forward hatuna, lakini tunashinda mechi brother. Kila mechi sisi tunashinda. Sisi ndio tumefungwa mechi chache.
Kila mechi mnashinda, lakini kumbuka tangu mwaka 2021 umeingia Yanga katika mechi 7, Yanga ameshinda mechi 2, amepata sare 4 na kudraw, amepata sare 4 na kufungwa mechi 1.
Hiyo sio mwaka 2021. Wewe unazungumzia raundi ya pili brother. Raundi ya pili ndio hiyo. Lakini msimu wa 2021 Yanga ndio bingwa Mapinduzi. Ndio msimu wa 2021.
Tunazungumzia ligi mzee.
Kumbe unazungumza ligi. Ukiniambia hivyo ni bado ligi bado ni ndefu, ligi ni marathon. We have the 10 match. Tuna mechi 10 mpaka sasa hivi. Sisi tumesema kila mechi kwetu ni finali. Ndio maana nikakwambia tarehe 5 mwezi wa tarehe 8 hapa mwezi wa 5 hapa ndio Taifa. Utajua kwa nini kunguru mweusi lakini hata kama meupe lazima nimnyonyoe. Kama nilivyomkosa raundi ya kwanza safari nimnyonyoe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nitaeka roho. Nitaeka roho, sitaeka mwanamke.
Mimi nataka unitajie zile mashine zitakazoenda kuiangamiza Simba hiyo tarehe. Nitajie hizo mashine kwanza, nitajie wachezaji.
Sawa sawa. Hii Yanga kama kituo cha polisi mzee. Yanga kama kituo cha polisi. Unajua kituo cha polisi ukienda, ukikaa ni shida. Ukiegemea una hujumu uchumi. Ukimshika hivi ni serikali. Ndio Yanga. Ukimshika huko Kisida shida. Yakubu shida. Saido shida. Utatoka wapi wewe? Wewe utatoka wapi kwa Yanga hii? Hii ndio Yanga peponi. Yanga hii ndio Yanga peponi. Yanga mwaka 2014 Ambao Mwarabu Aliali anashangilia Rais Hussein Mubaraka, Rais wa Misri anatoa mapumziko wiki nzima baada ya kufunga Yanga goli 2-1 kule Misri. Ndio Yanga hii.
Kwa hiyo una uhakika kwamba unaweza ukatoa roho kwa ajili ya Yanga unayoiona sasa hivi?
Brother, tunakwambia hivi, nimesema hivi, kuweka mwanamke unaweza kwa mwanamke mwingine. Ukiweka hela unaweza kutafuta. Roho ukitoa unaweza kuipata. Nimesema mimi naweka roho. Naweka roho tarehe 5 mwezi wa 8, naweka roho hapa tarehe 8 mwezi wa 5, mimi naweka roho. Na yote mshaji kwa Simba aje.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Asante bwana.
Haina noma.